Ni kwamba Katibu Mkuu wa Idara ya Uhamiaji na Huduma za Jamii, Dkt. Belio Kipsang amethibitisha kuwa Wizara ya Masuala ya Kigeni sasa inashughulikia rasmi sakata ya pasipoti za Kenya zilizodaiwa kutolewa kwa raia wa kigeni ikiwemo wanachama wa kundi la RSF kutoka Sudan. Dkt. Kipsang amesisitiza umuhimu wa kulinda uadilifu wa pasipoti ya Kenya na kuhakikishia Wakenya kuwa serikali itafanya juu chini kuhakikisha kuwa ni wale tu wanaostahili ndio watapata stakabadhi hizo muhimu za utambulisho ili kudumisha hadhi ya nchi katika ulingo wa kimataifa.
Apply a similar process that ensures that those who benefit and those who get our documents are only those who should. We have reason to protect our passport. It is ranked 68 in the world today. We have almost 69 countries that we go without visas. It is ranked top 10 in Africa. It is the top passport in the region, in the East African region. We have very good reason to jealously protect the integrity of our identification documents, including the passport. And as a country, and as a PS responsible for that particular service in government, we shall go out of our way to ensure that the integrity of our documents are protected. It is a cardinal duty, and it is in national interest that that is done.